Leo nimekujia na bishara adhimu nzuri njema kabisa itokayo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akinibashiria mimi na wewe pepo yake Jalla Jalalu kama tutatekeleza amri za aya mbili adhimu, aya zenye bishara njema kabisa. Katika aya ya mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi: wawasaina linsana biwalidayhi ihsana, nasi tumemuhusia mwanadamu awatendee mema wazazi wake wawili. Hamalatu ummuhu kurha, mama yake amebeba mimba yake kwa machungu na tabu. Wa wadaathu kurha, na vilevile akamzaa kwa machungu na tabu. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na kuanzia mimba yake hadi kumwachisha ziwa ni miezi 30. Hata idha balagha ashuddahu, hadi alipofika utu uzima akawa mtu mzima. Wabalagha 40 sana, na akafika umri wa miaka 40. Qala, hapa ndo zingatia, aliomba dua gani ili astahiki bishara ya aya inayokuja baada hii. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ewe Allah, nijalie niwe miongoni mwa wanaoshukuru neema ambazo ulizonineemesha mimi na wazazi wangu wawili, lakini pia wa an a'mala salihan tardahu, niwe miongoni mwa wanaotenda mema ambayo unayoyaridhia. Wa aslih li fi dhurriyyati, na nitengenezee kizazi changu. Inni tubtu ilaika, mimi nimetubia kwako ewe Allah. Wa inni minal muslimina, nami ni miongoni mwa Waislamu. Bishara inayokuja ni bishara gani? Izingatie, ifanyie kazi, isubiri kwa hamu, ifanyie kazi Muislamu. Anasema subhanahu wa ta'ala, ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, hawa ndio ambao tunawatakabalia, tunapokea mazuri, matendo mema kabisa na mazuri walikuwa wakiyafanya. Wanatajawazu an sayiati, na tunayasamehe, tunayafuta madhambi yao. Fi ashabil janna, fi ashabil janna, fi ashabil janna, hawa watakuwa miongoni mwa watu wa peponi, wataingia peponi. Fi dakhil, yani wapo ndani ya pepo. Wa'da sidqi, ahadi ya kweli, ahadi ya kweli, ahadi ya kweli. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu ana haja kutuambia mimi na wewe ahadi yake ni ya kweli. Waman asdaqu min Allahi qila, ni nani anayesema ukweli zaidi ya Mwenyezi Mungu? Waman awfa bi ahdihi min Allah, na nani mwenye kutimiza ahadi zaidi ya Mwenyezi Mungu? Sasa nakwambia wa'da sidqi, hii ni ahadi ya kweli, alladhi kanu yuaduna, ambayo walikuwa wakiahidiwa. Sasa tuanze ndugu yangu Islam, tuwatendee wema wazazi wawili, tutubie kwa Mwenyezi Mungu, tutengeneze kizazi chetu kwa kukipa malezi yaliyokuwa mema, tutubu kwa Allah, tujidhibiti katika Uislamu sawa sawa. Pia tusiache kabisa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimina. Umelijua, lakini pia lifanyie kazi ili mimi na wewe tufike inshallah siku ya Kiyama mkono kwa mkono hadi peponi.